Nachoweza kusema kwamba namshukuru sana, Mungu amjalie sana, mdomo wake pia ni mzuri sana, ananiongelea mimi kwa mabaya, namshukuru Mungu amwendeleze awepo. Kingine kwamba kuvaa kwangu vizuri, kuvaa mapete, kuvaa nini, Mungu kasema tu watanashati. Na unapokuwa mgonjwa ukijiweka katika hali ambayo ovyo ovyo, umevaa vibaya, nywele mbaya, umekaa ovyo ovyo, inakuletea maradhi zaidi. Lakini unapopendeza, ukijiangalia kwenye kioo kwamba jisikia vizuri, nimependeza, kuna hali ya maradhi yanapungua. Lakini ukijiweka ile una stress sana, umevaa vibaya sana, kwa mimi ninavyojua ugonjwa unazidi zaidi. Huwezi kuwa mgonjwa kwa maisha sasa hivi afu mimi ni msanii nikajika mchafu, umekuja hapo ungeniona mimi mchafu, nimekaa kaa vibaya, sio nzuri. Hata hapa kwenye media, kwa nini nionekane mchafu? Na mimi ni msanii mkubwa, nimefanya vitu vikubwa kutoka Sharobaro Records mpaka mimi nimetoa wasanii wangapi? Wengi. Kwa nini sasa nionekane mchafu? Dini inasema al-Islam nadhifu. Lazima Muislamu uwe nadhifu, upendeze, jipende kwanza, hata afya yako inaweza ikarudi. Uchafu unaambatana na ushetani, na ni usafi unaendana na kimungu zaidi. Kwa mimi niko kwa njia ya Mungu. Kwa hiyo Suma Mnazaleti, thank you bro. Mimi binadamu naumwa, hata wewe unaweza ukaumwa na mwingine anaweza akaumwa, lakini basi sio mchafu. Lakini kwa maono yako wewe kuniongelea mimi vibaya, na kushukuru kaka, asante. Ila mimi ni binadamu, naumwa muda wote na naumwa kweli, na ulichokiandika na ulichokisema Mungu akutangulie. Tuongee mengine kaka.